Alaikum mtazamaji wa ZBC, karibu katika matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa Ikulu mjini Unguja, kwa lengo na madhumuni kwa kuletea maelezo kuhusiana na kuapishwa kwa makamo wa kwanza wa rais, ambapo jana kama mtakumbuka Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
Muda wote kuanzia sasa hivi tunamtarajia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuingia ukumbi huu. Atakapoingia, wimbo wa taifa utapigwa, tutaombwa tusimame. Kwa wale askari ambao wamevaa uniform wataombwa mara baada ya wimbo wa taifa.
Hussein Ali Mwinyi alimteua Mheshimiwa Othman Masoud Othman kuwa ni makamo wa kwanza wa rais kwa kushika nafasi iliyoachwa na Mheshimiwa marehemu Maalim Seif Sharifu Hamadi, ambaye kwa huzuni kubwa kama tunavyokumbuka taifa la Zanzibar, taifa la Tanzania, tulipata na majonzi makubwa kwa kuondokewa na kiongozi wetu huyu mpendwa Maalim Seif Sharifu Hamadi, ambaye kifo hicho kilimtokea tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2021 kule katika hospitali kuu ya taifa Muhimbili, ambapo alikuwa akiendelea na kuugua.
Baraza la Mapinduzi kutuongoza katika shughuli Baada ya kuapisha, tutakuwa na picha na picha itakayoeleza.
Mimi mtangazaji wako Mwana Kheri Maulid, naye mwenzangu Heri Salum, tutashirikiana kwa njia moja ama nyingine pamoja na wenzetu wote ili kufanikisha hili. Hivi ninavyozungumza mtazamaji, ni kwamba tayari waalikwa, naweza nikasema wote tayari wameshaingia katika ukumbi huu, nikiwa na maana kwamba tayari huyo mhusika mkuu Mheshimiwa Othman Masoud Othman tayari ameshaingia hapa, pamoja na makamu wa pili yupo hapa, viongozi wa vyama na serikali, waandishi wa habari na wananchi ambao walipata mialiko tayari wote wamesha wasili katika ukumbi huu, na kinachosubiriwa ni kufika kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye ni mgeni rasmi, lakini yeye ndiye hasa mhusika wa shughuli hii, ambapo muda mfupi tutaona Mheshimiwa Othman Masoud Othman akila kile kiapo. Na niseme tu Wazanzibari ama Watanzania walio wengi walikuwa wakisubiria sana siku hii ya leo, la tukio hili la kihistoria ya Zanzibar, kwamba nani atakayeshika ama atakayevaa viatu vya marehemu Maalim Seif Sharifu Hamadi. Lakini kitendawili kama ni kitendawili, basi leo tayari kimeshateguliwa. Bila shaka kwa namna moja ama nyingine hatuna budi kumwombea dua Mheshimiwa Othman Masoud Othman ili aweze kukamilisha yale malengo ambayo tayari azma ya serikali kwa viongozi hawa wawili, naweza nikasema hivyo, Maalim Seif Sharif Hamadi na Mheshimiwa Rais, ambayo waliyadhamiria lengo na madhumuni kuweka usawa, umoja, mshikamano, kudumisha amani pamoja na kuiletea Zanzibar maendeleo ili ile azma ya Zanzibar mpya na uchumi mpya iweze kufanikiwa. Mheshimiwa Othman Masoud ndio kama mnavyomuona hapo amekaa katika kiti cha pekee ambapo anasubiri kile kitendo ambacho kitakuwa mahsusi kwake pamoja na taifa kufahamu kwamba tayari mamlaka yamemruhusu kuwa makamu wa kwanza wa rais na aweze kufanya harakati mbalimbali za serikali. Na kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Othman Masoud Othman sio mgeni kwa Zanzibar, ni mwanaharakati katika kupambana kuleta maendeleo Zanzibar. Aliwahi kushika nyadhifa nyingi za serikali ikiwa ni pamoja na mtazamaji wa ZBC, tayari Mheshimiwa Rais ameshaingia katika ukumbi huu na mapokezi hayo ambayo amepokewa. Sasa tusikilize kinachoendelea.
Wimbo wa Taifa, tuanze.
Niseme tu Mheshimiwa Othman Masoud Othman bin Sharif alizaliwa katika kijiji cha Pandani, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba mwaka 1963, baba yake akiwa ni Sheikh Masud bin Othman bin Sharif. Lakini pia alipata elimu ya msingi katika skuli ya Pandani Wete Pemba na baadaye elimu ya sekondari katika skuli ya Fidel Castro na chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa mafunzo ya shahada.
Tukae.
Na mtazamaji wa ZBC, mlikuwa mkisikiliza wimbo huo wa Afrika Mashariki, lakini pia wimbo wa taifa. Sasa tupate maelezo.
Mheshimiwa Othman Masoud Othman.
Mimi Othman Masoud Othman naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Othman Masoud Othman naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika utekelezaji wa kazi zangu za mjumbe wa Baraza la Mapinduzi, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote sitotoa siri za Baraza la Mapinduzi, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Othman Masoud Othman naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mheshimiwa Rais, viongozi mliohudhuria na waalikwa wote, mabibi na mabwana, baada ya kumaliza shughuli ya kuapisha, naomba kueleza utaratibu wa kupiga picha. Tutakuwa na picha. Picha ya kwanza itahusisha meza kuu, mawaziri na AG. Picha ya pili itahusisha meza kuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wakuu wa mikoa. Picha ya tatu inahusisha meza kuu, vyama vya siasa, na ya nne meza kuu na viongozi wa dini. Meza kuu inajumuisha Mheshimiwa Rais na viongozi wafuatao ambao watakuwa wamekaa: Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Jaji Mkuu na Mheshimiwa Mufti. Baada ya picha hizo kutakuwa na picha mbili maalum kama ifuatavyo: Mheshimiwa Rais na Makamu wa Kwanza wa Rais, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais na familia yake na familia ya Mheshimiwa Makamu wa Kwanza. Baada ya utaratibu huo, naomba niliowataja waanze kutangulia sehemu ya kupiga picha ili tutapokuwa tayari tumkaribishe na Mheshimiwa Rais. Anaingia katika meza kuu. Samahani Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, unaingia katika meza kuu. Viongozi walikuweko katika meza kuu. Samahani kwa kukiuka jina lako.
Vyama vya siasa hujawataja.
Naomba nirejee ili tukumbuke. Kutakuwa na picha nne: meza kuu, mawaziri pamoja na mwanasheria mkuu. Vile vile katibu mkuu kiongozi anaingia miongoni mwa meza kuu. Meza kuu, picha ya pili, meza kuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wakuu wa mikoa. Picha ya tatu, meza kuu, vyama vya siasa, na ya nne, meza kuu na viongozi wa dini. Nilitoa tafsiri ya meza kuu ni kwamba inamhusisha makamu wa kwanza wa rais, makamu wa pili wa rais, Mheshimiwa Spika Baraza la Wawakilishi, katibu mkuu kiongozi na katibu Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Jaji Mkuu na Mufti. Baada ya picha hizo kutakuwa na picha maalum mbili ambazo zitahusisha Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais. Picha ya pili, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais na familia yake. Baada ya zoezi la kupiga picha kukamilika, itakuwa ndio mwisho wa shughuli yetu hii kwa leo. Unasahauliwa siku zote bwana. Umepigiwa simu maalum. Tunaomba tuharakishe, tujipange.
Chini ya uongozi wa Dr. Salmin Amour ambaye ni rais wa awamu ya tano, ambapo pia rais mstaafu kwa awamu yake ya sita Dr. Aman Karume alimteua Mheshimiwa Othman Masoud kuwa mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar. Serikali ya awamu ya saba chini ya rais mstaafu Dr. Ali Mohamed Shein alimteua kuwa mwanasheria mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Na kama tunavyokumbuka kwamba historia inatujulisha kwamba alijiunga na chama cha CUF baadaye mwaka 2020 na alihamia ACT Wazalendo, na leo hii historia yake imezidi kupanda baada ya kuteuliwa na rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, nafasi iliyokuwa wazi kufuatia kifo cha Maalim Seif Sharifu Hamadi aliyefariki Februari 17. Na niseme tu mtazamaji kwamba Mheshimiwa Masoud ataweka alama ya kuwa makamo.